Nipende kukushukuru kwa ujio wako huu. Tangia mwanzo wewe ndio mdau wa kwanza kuhamasisha kwamba uwanja huu ujengwe na uhakikishe kwamba unakamilika. Na wewe pia ndio wewe ambao ulichagua kamati hii, kamati mahiri ambao nyuma yangu wapo watu ambao tuliwateua wananisaidia kwa kiwango kikubwa kuhamasisha. Bila wao, bila wewe, sisi tusingeweza kufanya hivi. Kwa hiyo hizi zote mimi binafsi kama mwenyekiti, japo niko hapa ni kimvuli, lakini juhudi kubwa ni za wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. La mwisho kwamba niwahakikishie hiki ambacho watu wamezungumza hapa, nyasi ni kweli nimekwisha lipa robo tatu ili zianze kutengenezwa. Tumelipa kwa Mchina. Kwa hiyo wao kipindi hiki cha mwezi wa pili walikuwa kwenye sikukuu, wametuahidi tarehe 14 mpaka 15 kuanzia hizo tarehe ndipo wanaanza kutengeneza nyasi hizo. Baada ya miezi mitatu nyasi zitakuwa bandarini Dar es Salaam tayari kwa kufika Chunya.
Kwanza nikupongeze mwenyekiti wa kamati, ambapo mmefanya kazi kubwa sana ya kujenga huu uwanja. Tunajua haikuwa kazi rahisi. Tumefanya harambee pale kwako, ukatoa ukumbi, tukaja wadau mbalimbali, tukafanya harambee, tukakubaliana tujenge. Na mpaka hivi sasa tulipofikia, kwa kweli kazi kubwa kwenye uwanja ni fence pamoja na pitch, lakini na jengo lile la kwa maana la wachezaji. Kwa hiyo tunavyoona kwamba pale ujenzi zaidi ya 90% tumekamilisha, na hapa sasa hivi kilichobaki hiyo mitaro ukishajenga unaweka nyasi tu hapo, watu wanateleza. Na sisi tunachosema ni kwamba nyasi ambazo mmeagiza ni vema mboreshe kidogo, kuwe na maandishi ya jina la uwanja. Yaani ndani ya nyasi zile huwa kuna kuwaga na sehemu wanaweza kachora, yani wakaandika, yani zikawa kwenye uwanja lakini ikaandikwa, kwa mfano sijui uwanja mmeamua uitwe ndio Kinawilo, si ndivyo? Au mmebadilisha? Bado hamjajadili eh? Mmebadilisha utaratibu sasa mpaka mjadili tena. Sawa, mimi nawapongezeni kwa hilo kwa sababu Chunya bado ipo na mtaangalia, kwa sababu ukiweka uwanja jina mtakaochagua ni nyie, sisi tuko tayari kwa lolote mtakaloamua, lakini ni vyema mkakaa ili wanavotengeneza ile carpet waweke na jina la uwanja. Itatusaidia sana kwa sababu Wachina hawashindwi kitu. Yaani ukishakutengenezea uwanja wanakupigia na jina kabisa. Kwa hiyo humu uwanjani kunakuwa na jina kabisa la uwanja. Sasa jambo la mwisho ni kwamba tuwekeane muda kama tunavyofanya hivi, basi huu uwanja uweze kukamilika. Na kukamilika kwa uwanja huu ni uchumi. Ukijenga huu uwanja baadaye ukaweka na majukwaa vizuri kabisa, shughuli nyingi zitakuwa zinafanyika hapa. Hata tukisema jamani, kuna shughuli moja ya kitaifa inafanyikia katika mkoa wa Mbeya, tunaenda kufanyia Chunya. Kwa sababu nini? Kuna uwanja upo hapa. Na ndio maana sasa hivi umeona kuna kwa mfano Manyara pale uwanja ule wa Tanzanite, watu wanakwenda kwa mfano huku kuna Gold Stadium, si ndio? Kule ni Tanzanite Ni majina ambayo yapo tu, Gold Stadium, Chunya Stadium, hata mkisema sijui nani sijui nani, nani yule mwenyekiti wa halmashauri Bosco Mwanginde Stadium. Kwa hiyo mtakachoamua wenyewe mnakiamua ili kuweza kusadifu, kwa sababu vitu vya huku vinavyopatikana vipo. Wenzetu wengine wakatumia Tanzanite kule. Nyie huko mnaweza mkaamua kutumia jina la Chunya yenyewe au mkatumia jina lingine la kitu ambacho kimaarufu cha Chunya, au mkatafuta majina ya watu. Lakini changamoto ya majina ya watu wengine huwa wananuna. Alafu pia wanadhani jina, yani huyo mtu alikuwa na watu wengine walisaidia. Lakini je, mtu mmoja huyo inakuwaje? Lakini sisi sio waamuzi, waamuzi ni nyinyi wenyewe. Mtaamua kama ni jina la mtu. Kwa mfano afisa nani ndugu yangu Mgogo hapo, Dr. Samora, Samora Stadium. Sasa Samora ni general kwa sababu linajulikana liko maeneo mbalimbali, Samora Machel, Samora na nini, basi majina haya ya watu. Basi baada ya kusema haya, ndugu zangu, mimi nawashukuruni sana, nawapongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya Chunya, ofisi ya mkuu wa wilaya, kamati ya ujenzi, kamati ya usalama, madiwani wote, kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Hapa kilichobaki ndugu zanguni sio kitu kikubwa. Kwa maana ya pichi, huyu ndugu yangu ameshaagiza nyasi. Zikifika hapa ni kuzitandika tu pap mpaka kule. Magoli yamewekwa, weka nyavu, mchezo umeisha. Tunazungushia waya pembeni humu, ligi kuu mwezi wa ngapi pale, mwezi wa 7 tunaanza kukipiga hapa Chunya. Uongo kweli? Maana mzunguko wa pili ndio unaelekea mwisho. Mechi za 18 jana zimechezwa. Ken Gold kashinda 2. Mbabe wa Simba akampiga. Mambo hayaeleweki haya.
Mkoa sisi kama Chama cha Mapinduzi Kwanza tunakupongeza wewe binafsi kwa kuwa karibu katika ukamilishaji wa uwanja huu, na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa ilishafika hapa kuhimiza ili uwanja huu ukamilike, na hatua za mwanzo kabisa tulishafika mwaka jana, ulikuwepo hapa na ulihimiza uwanja huu mwaka huu lazima ufanye kazi. Basi sisi tutoe tu shukrani kwa serikali yetu kwa kupitia kwako, kwa halmashauri, kwa hatua iliyofikia ambayo nimeisikia sasa kwa kapeti ishaagizwa, nadhani shughuli zote zitakamilika tu. Baada ya kusema hayo, tukushukuru kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Samia oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati ya ujenzi wa uwanja wa michezo ya Chunya umeanza kazi ya ujenzi mwezi Mei 2024 kwa kazi zifuatazo: kazi za ukamilishaji wa jengo la kubadilishia nguo zikiwemo kazi za kufukia mashimo kwa maana ya leveling na kumwaga zege ndani ya jengo, uwekaji wa mifumo ya umeme, mifumo ya maji safi na maji taka, kazi ya dari kwa maana ya blundering, kufanya plastering ndani na nje ya jengo, uwekaji wa tiles pamoja na chooni na uwekaji wa sinki za vyoo kama ulivyojionea.